Kwanza mimi niseme nimpongeze Mshindo Msolla kwa sababu ni haki yake ya msingi kwenda kuchukua fomu na kwenda kugombea. Demokrasia inampa uhuru kila mmoja anayeamini kwamba mimi nina uwezo wa kwenda kugombea, kwenda kuchukua fomu na kwenda kugombea. Kimsingi tuwe na laki zako ngapi? Tano.
Kwenye issue nzima ya TFF kwa sasa hivi ni uchaguzi ambao umekuwa taarifa zikiwa zikiendelea kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi. Na tuseme asubuhi ya leo mwakilishi wa Mshindo Msolla kwa maana ya mtoto wake leo hii amepeleka barua ya kugombea urais wa TFF. Taarifa hii kama wanasimba, na tunajua Msolla alikuwa ni moja kati ya watu ambao wako ni uongozi wa Young Africans. Taarifa hii kuna namna ambavyo inawashtua kwamba Msolla akishika urais kuna namna ambavyo nyie mtanyonywa ama nini, maana ambavyo kumekuwa na watu wengi wakiwa na maono hayo. Kwako wewe Kisugu, unazungumza nini baada ya kusikia kwamba Msolla naye ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kuiwania nafasi ya urais wa TFF?
Kwanza mimi niseme nimpongeze Mshindo Msolla kwa sababu ni haki yake ya msingi kwenda kuchukua fomu na kwenda kugombea. Demokrasia inampa uhuru kila mmoja anayeamini kwamba mimi nina uwezo wa kwenda kugombea, kwenda kuchukua fomu na kwenda kugombea. Kimsingi tuwe na laki zako ngapi? Tano. Lakini kwa sababu uchaguzi tunakwenda kufanya, hatuendi kupiga kura Watanzania wote, wanakwenda kupiga kura wajumbe ambao wenye mamlaka kisheria ndio wanatambulika kwenda kupiga kura. Wanajua matamanio na matakwa ya Tanzania ni nini. Matakwa ya Tanzania kuona football ya Tanzania inapiga hatua siku hadi siku. Leo ukimuuliza mtu yote mwenye akili timamu atakwambia kabisa football ya Tanzania imepiga hatua. Leo
Una maana gani sasa Kisugu?
hatua katika nyanja zote. Moja, tuna ligi ya ushindani, na ndio maana mpaka leo tunapozungumza ligi haijaisha, ligi inakwenda ukingoni, lakini bado hajajulikana bingwa nani. Lakini ya pili, tumekuwa na ligi bora kwenye bara la Afrika, na aliyetangaza sio mwingine bali mwenye mpira wake ambaye yeye ana control bara zima la Afrika, ana control nchi 54 ambao ndio wanachama wa CAF. Anakaa anasimama anawaambia nyinyi wa Tanzania ni wanne kwa ubora katika bara zima la Afrika. Ukienda kwenye nyanja nyingine, Tanzania tulikuwa hatuna vituo vya kulelea vipaji. Leo mheshimiwa huyu mwenye madaraka na mamlaka anayetuongoza tayari ameshatengeneza vituo vya kulelea vijana, viko zaidi ya viwili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiko Mnyanjani Tanga na kiko Kigamboni Kisarawe tu.
Kwa maana hiyo Kisugu,
Lete maiki shehe. Wewe unakuwa na haraka. Wewe umeniuliza shehe. 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Tumebakiwa na siku chache. Tunakwenda kuandaa mashindano ya CHAN. Jana Alhamis saa 1 usiku nilikuwa pale Chamazi Complex nashuhudia mashindano ya CECAFA yakifanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano. Wajumbe wanajua Watanzania tunahitaji nini. Kipekee niseme, nisiwe mnafiki kwa sababu Mungu ananijua. Moja katika watu muhimu sana kwenye ligi yetu, moja katika watu ambao wamepaisha sana mpira wetu katika nchi hii, lazima mtaje Wallace Karia.
wengine
Simtaji kwa sababu anajua kuvaa suti, namtaja kwa sababu amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri na kuna mabadiliko makubwa kwenye football yetu. Huo ndio kweli. Mheshimiwa Karia huyu, niwakumbushe watu slogan ndogo, wakati anachukua ligi yetu anaiongoza kwa maana anakuja kuwa rais. Bingwa kwenye nchi alikuwa anapata milioni 20, nani anabisha? Leo bingwa anakwenda kuchukua milioni 500. Wallace Karia. Usione napiga kampeni natoa sifa tu, wakati wa kampeni bado
bado wakati wa kampeni.
tutakuja kuzungumza yako mengi. Lakini Waswahili wanasema siku zote ukimsifia anayekimbia, msifia naye mkimbiza. Nyuma ya Karia kuna mwamba mmoja hayumbi, Mwenye misimamo, asiyetetereka. Hapendi kukaa sana katika vyombo vya habari kuzungumza. Anapenda kuhudumia muda mwingi sana kutumia kwenda kuhakikisha kwamba program zote zinakwenda kuendelea. Wilfred Kalao, katibu mkuu wa chama cha mpira Tanzania TFF.
Kisugu, wanaowania, wanaoenda kugombea ama ambao tayari sasa wamerudisha barua ambao tunazungumzia ukijumlisha na Mshindo Msolla, ni kwamba ni kama wanapoteza muda ama nini sasa?
Nimesema ni haki yao kimsingi, hawapotezi muda. Haki yao kimsingi.
Kwa sifa hizo sasa ambazo wamekuwa wamezitoa.
Lakini Waswahili wanasema utamu wa chakula kwanza si ladha tu ya mdomoni, hata harufu yake inayotokea unajua chakula hiki kizuri. Wako wajumbe wa kamati ya utendaji, mimi nawajua, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Muda kwa mwafaka ukifika nitawataja. Lakini ndani katika wajumbe hao kuna ndugu yangu shujaa anaitwa Lameck Nyambaya. Acha wewe.
Kisugu, una balaa. Unawavunja mioyo watu.
Unapozungumzia Lameck Nyambaya ndio unamzungumzia mwenyekiti ambaye aliyedumu katika DRFA, chama cha soka cha nini? Cha mkoa wa Dar es Salaam. Tunawahitaji watu wa mpira tunapokwenda katika kufanya maamuzi ya watu ambao kutuongoza kwenye football yetu, ili tukitaka kufanikiwa, kwanza kuondoa interest zetu, cha pili kuleta uasilia, ili kuona namna ambavyo soka la Tanzania linafanyaje, linasonga mbele. Wanajidanganya.
Imesemekana kwamba kuna timu ambayo inatamani kuliongoza shirikisho. Na kama ambavyo tunaona kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwa kwao ndo kama hivi ambavyo wanaanza kupeleka barua na nini, lakini kama wewe umezungumza kwa IQ kubwa, kuna namna ambavyo umeeleza kwa upana wake na uzito ambao tayari ambao anauonesha Wallace Karia kwa kile ambacho amekifanya. Pengine hii inaweza ikawa ni dawa kwao wao ambao wanatamani kuendelea kuimudu TFF.
Unajua kuna muda mwingine mimi Kisugu ni maskini sana, nakwambia ukweli, na watazamaji wako wanajua, wakitaka kuamua kunisaidia wache mimi wasaidie. Kuna muda mwingine mimi natamani kwenda Mbagala kuwa na gari yangu, lakini je, uwezo Kisugu wa kuipata gari nao?
Sio maskini sana bwana. Unaweza Kisugu. Jikatia tamaa.
Unaweza, unaweza, unaweza. Sasa unaweza, kuna mtu tayari ameshaweza. Nani hapa katangulia? Kodi kubwa hiyo chukua. Unaweza. Kwa hiyo wao wana haki ya kwenda kuchukua fomu kwa sababu wanaishi maisha ya Kisugu, maisha ya matamanio, na mwanadamu moja ya sifa moja lazima uwe na matamanio katika maisha.
Wao wana matamanio.
Yes. Una matamanio ya kwenda Mbagala kutumia Lava 4, unao uwezo?
Au utabaki unapewa moyo tu.
Matokeo yake ndo hayo, siku mbili tu mnakaa kwenye mitandao mnadai hela, turudisheni hela. Hela ipi turudishe? Ushatoa shehe kwa heli ya kuonana.
Kisugu unaunga mkono.
Mimi laiti na ninaamini wajumbe wenye mamlaka ya kwenda kufanya uchaguzi wananisikia, kwa sababu mmoja ya wajumbe hawa wanafuatia online media, nina ushahidi Kajenjere TV wanaifuatilia, wewe ndio akampa kula zote Wallace Karia. Waki moja moja tu, kula moja ikiharibika kama kwenda kwa Wallace Karia, wallahi tunakwenda kupata dhambi.
Acha bwana.
Yes.
Hapa tuseme mjadala umeisha kwa taarifa hii.
Kaka, mwenye macho haoni. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama.
Basi Kisugu, kwa kuwa ni swala hili umeeleza kwa upana wake, tuseme tuishie hapa, lakini uliniambia baada ya mchezo wa Kagera nikufuate sasa tuzungumze kuhusiana na masuala mazima ya dabi.
Yes, baada ya mchezo wa Kagera ndio utakwenda kuzungumza. Mimi naamini kwamba utapata mwanga mkubwa juu ya tarehe 25. Lakini kikubwa ziko hoja za msingi ambazo watu wanazo, lakini sio wakati wake kuzungumza. Kikubwa tuendelee tu kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia niwakumbushe wa Tanzania, muda si mrefu ligi inakwenda kuisha, tunakwenda kuanza mashindano ya CHAN ya ndani. Mashindano haya serikali wameamua kuyabeba kuyaleta Tanzania. Tusitumie mashindano haya moja tu iwe kiburudisho, lakini tutumie mashindano haya yawe kama fursa.
Ambavyo serikali inaagiza.
Kwa bahati nzuri huwa kuna muda napata nafasi za kwenda kutembea nje za nchi, kwenda mashindano makubwa. Wenzetu wanatumia mashindano haya kama fursa, maana yake wanatumia haya mashindano ya kuweza kuingiza kipato, wanatumia haya mashindano ya kwenda kutangaza utalii, wanatumia haya mashindano ya kwenda kutangaza asili ya Watanzania nini. Leo hii tukaenda kuyatumia mashindano haya vizuri, tukiamini kwamba fursa, mama ntilie atakwenda kuongeza kipato kwa kutumia haya mashindano. Tukiyatumia vizuri haya mashindano, dereva wa bodaboda akiyatumia vizuri ni fursa kwake, atakwenda kuongeza kipato. Mtu wa daradara, mtu wa usafirishaji, tukienda kuwatumia mashindano haya vizuri, maana yake mashindano haya ni nini? Ni fursa.
Watu wasiyatazame tu kwa kuyatazama.
Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, kupitia ninyi Kajenjere TV, tuyabebe mashindano haya kama fursa. Leo hii tuna utalii, tuna mlima Kilimanjaro. Wakija wageni tuambie mlima mrefu katika bara la Afrika kwa kwetu Kilimanjaro. Tukienda Zanzibar tutumie fursa, tuambie wageni yule kobe mwenye miaka 280 Afrika yuko Tanzania, yuko visiwani Zanzibar pale. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania kutumia mashindano haya kama fursa ambayo mimi naamini yatakuja kutuongezea kipato kwa siku hizi ambayo mashindano yatakuwa katika maeneo yetu.
Sawa Kisugu, lakini la mwisho ni kwamba baada ya kukutana na wewe baada ya mchezo wa Kagera nitakuuliza swali hili, lakini nilitamani kukuuliza bale, lakini mwanzo ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na dabi ya Kariakoo, taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kuzungumza, nikimnukuu Ramadhani Mbwaduke anasema moja kati ya wachezaji ambao ni wa kuchungwa zaidi kwenye mchezo huu wa dabi ya Kariakoo ni Pacome Zouzoua.
Mimi katika watu ambao siwezi kuwajadili na kutolea majawabu Ramadhani Mbwaduke. Ni mdogo wangu, namjua vizuri experience yake na mtazamo wake ukoje. Naogopa sana mtu ambaye anajificha katika kivuli cha uchambuzi aliyakuwa ana interest, ni mshabiki na mwanachama wa timu fulani, muogope sana. Mbwaduke huyu mimi mdogo wangu ujue.
Mbona cheka Kisugu?
Kwanza ukimwona mwambie kakako Kisugu anakutafuta.
Mimi nitamwambia
Ukimwona bwana mwambie kakako Kisugu bwana anakutafuta, lakini moja ya kukutafuta iko siku anahitaji kufanya interview katika maeneo yako. Najua naye ana mambo yake. Kwa siku naenda kupiga maneno. Mbwaduke wakati anaingia Elie Mpanzu kwenye nchi hii, akasema Simba umekwenda kumsajili mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye hakupaswa kuichezea Simba Sports. Mbwaduke.
Mbwaduke huyo.
Yes. Kwa hiyo mimi kuchukua muda mwingi kumjadili kile ambacho alichozungumza Mbwaduke, mimi nashindwa. Moja katika watu walishusha Simba thamani ni Ramadhani Mbwaduke. Na mmoja ambaye haamini Simba ni ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika ni Ramadhani Mbwaduke.
Huyo mzee wa takwimu. Mbona anacheka kwa dharau sana hivyo?
Asante sana, niwashukuru sana.
Shukrani.